Iwe bitamuvuyeko. Rero umwanya ni gwanyu nyakubahwa musanzwe murongoye inama nkuru y'abashehe mu Burundi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh Isa Ntambuka ambaye ni kiongozi awali huko wa jamii ya Kiislamu nchini Burundi na balozi pia, waheshimiwa mashekhe na maimamu na ahljamaa wote waumini ambao tumekusanyika kwenye kikao hiki, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikitamka na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, nafasi ya kuongea labda imeniwia finyu na maneno ambayo nitakayoyatumia labda nikayakosa kutokana na ujumbe mbalimbali ambao umesemekana hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze baraka kwa kila kilichotajwa.
Amin.
Ukweli ni kwamba jamii yetu ya Kiislamu ambaye sote tunanasibika na jamii hii, wajenzi na wataendeleza jamii yetu ni sisi wenyewe. Viongozi wanaoteuliwa kwa muda hadi mwingine, hawa ni waelekezaji, lakini nguvu ya utumishi na kuyapeleka mambo ni msaada wa waumini. Hili likieleweka ni kwamba mtu kama mtu hata akiwa na cheo cha namna gani hawezi baadhi ya majukumu kama hajawa na msaada. Katika mitume wakubwa wa Allah ni mitume watano wanaitwa ulul azm. Kwa taratibu ya daraja, wa kwanza wao ni Muhammad, wa pili ni Nabii Nuhu alayhi salam, wa tatu ni Nabii Ibrahim alayhi salam, na wa nne ni Nabii Musa, na watano wao ni Nabii Isa alayhi salam. Hao Mwenyezi Mungu alisema ulul azm, na akamlazimisha mtume avumilie kama walivyovumilia wane kabla yake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Lakini hata hivyo Nabii Musa ni mtume mwenye kuwa kwenye daraja ya nne na ni Kalimu Rahman, mtume pekee ambaye aliongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wakallama Allahu Musa taklima. Lakini Allah alipompa amri ya kuingia katika mji wa Ariha katika nchi ya Palestina, miaka hiyo, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, mmeamrishwa na Allah muingie katika mji mtukufu alikuandikieni Allah. Nabii Musa alichukua amri ya Allah akaja kwa watu wake akawaeleza amri ya Mungu, wakakataa, wakasema inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Walimwambia sisi tunaona wale wanaishi kule ni majambazi, watu Mashujaa, hatuwezi kupambana nao. Sasa nenda na Mola wako, mjaribu kuwaondoa, mpige vita, mwapige vita watoke. Sisi tunasubiria. Wakakataa kushirikiana na Nabii Musa. Pamoja na daraja kubwa Nabii Musa aliyokuwa nayo kwa Allah, alifariki hajatekeleza hiyo kazi. Huyo muhimma, mission aliyopewa na Allah hakuitekeleza. Miaka 40 imepita, generation yote iliondoka, waliyekuja kutekeleza ni vizazi wengine wakiongozwa na mtu anaitwa Yusha ibn Nun. Daraja yake ukiilinganisha na Nabii Musa hawalingani kwenye daraja ya cheo na daraja mbele ya Allah, lakini kwa sababu alipata usaidizi aliweza hilo na akaingia na jeshi lake katika ardhi ya Ariha, kama dalili kwamba kila jambo lazima ushirikiano. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye vita ya Badri ambayo ndiyo ya kwanza anasimama dhidi ya makafiri, kabla ya kuingia vitani alianza kuomba ushauri mwingi tu, mpaka kila aliyesema pale kusapoti alikuwa ni katika watu wa Maka. Lakini Mtume anaendelea kusema ni shaurini, mnasemaje? Watu wa Madina wakakisia kwamba anawakusudia wao, wakamwambia ni kama unatukusudia Rasulullah, kwa sababu kama ni kusapoti wamekushasema ndugu zetu wa Maka. Mtume akasema ajal, ndio nataka na nyie kauli yenu. Wakamwambia sikia Mtume, sisi hatutokwambia kama walivyosema mabani Israel kumwambia Musa. Tunachokuambia tuko pamoja na wewe kwa kila kitu, hata ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia hii ardhi imekuwa bahari, tukakuona umekwenda ukadumbukia mpaka umezama haukurudi, na sisi haturudi nyumbani mtu yoyote, tutazama pale pale ulipozama. Ndipo Mtume sallama hapo alifurahi na akatabasam na akaanza kuwapanga wanajeshi, sasa vita inaweza kuanza. Kumbe ndugu zangu, Mheshimiwa Mufti ana miezi mitatu mwanzo ameteuliwa kwenye uongozi wa kuwa mufti. Ndio mwanzo jamii anaanza kujenga ngazi mbalimbali zitazoweza kushirikiana na yeye kwenye uongozi, kwa sababu hakuna kiongozi mmoja peke yake ataifanya mambo yote. Uamuzi wake wa kwanza ilikuwa ni kuteua baraza la mashekhe, ambalo si wa kwanza kulianza, bali waliolianza baraza hilo ni wazee wetu, kaka zetu, wakubwa zetu kabla yetu. Na fadhila la hili baraza kuu la mashekhe ndani ya jamii ya Kiislamu COMIBU linarudi kwa mzee wetu hapa Sheikh Isa Ndambuka. Watu walioko hawatambui, ye ndiye wa kwanza aliunda baraza kuu la mashekhe wa serikali kwenye taifa la Burundi. Mikoa ni mitano: Buhumuza, Butanyerera na Gitega na Burunga na Bujumbura. Hii mikoa mitano, alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti amewateua viongozi ambao watawakilisha mikoa hiyo, na ambao ndio kazi ya kwenda kuwakabidhi imeanza tokea jana na leo inaendelea. Pia ulitoka mswada wa kuwateua wawakilishi ambao watakuwa ni kamati ya maimamu katika nchi ya Burundi, na pia kuteua kamati ya watakaowakilisha misikiti. Na hivi karibuni unaandaliwa uchaguzi kwenye komine ambazo zitakuwa chini ya hizi province tano kubwa za nchi. Komine zote, kila komine itakuwa na viongozi wake, na hivyo uchaguzi utatendeka, na tume ya uchaguzi inaandaa mikakati ya kutekeleza jambo hili ili kukamilisha ngazi za jamii, ili mambo yaweze kuenda sambamba. Makusudio yetu ni kwamba uongozi tusiufikirie siku zote kwa mufti, lakini tunataka uongozi uwe huku huku ambapo tupo sisi Waislamu, na ndio maana tunatakiwa tusisusie, bali tuwaandae wale tunaona wanatufaa zaidi kwenye komine. Tukiwa katika komine Mukaza, kwa hivyo Mukaza iandae vijana wenye nguvu ambayo wamewaona wanaweza kuifaa jamii, ili miongoni mwao ndio wachaguliwe kwenye nafasi hizo za kuwa maamiri wa komini, kwa sababu kazi nyingi za jamii wao ndio watatenda. Hawa viongozi wa mikoa watano watakuwa kama waelekezaji, lakini watayetenda mambo moja kwa moja ni wale viongozi wa komine, na uongozi mkuu juu kule utatoa mwelekeo, halafu tunakwenda pamoja. Ndio maana tunataka mjichagulie viongozi ambaye wataongoza jamii katika komine wenyewe insha Allah, ili kesho ionekane kwamba maendeleo tuliyopiga ni sisi wenyewe tumeandaa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyosemwa ni mengi ndugu zangu, na naichukua fursa kutoa shukurani za dhati kwanza kwa komini Mukaza kwa mazuri mengi tu ambayo wamewakilisha kwenye uongozi. Siku ya jana ilikuwa ni siku yao katika kuja kufanya kazi za kujitolea ofisini, na alhamdulillah zawadi nono wametufikishia, na haya mazuri ambayo bado yanaendelea ni dalili kwamba wako imara katika usimamizi wao. Allah awafanyie baraka, aweke baraka katika kazi zao na awarahisishie. Na pia tunashukuru Masjidi Tauhid wa Sunna kwa zawadi kubwa hii ambayo wameiwakilisha leo kwa niaba ya Ahl Jamaa, Mufti na timu yake ambayo imeshakuwa tayari leo, na kwa niaba ya Waislamu wote tunashukuru kwa hilo, na tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape badala mara nyingi ya kile walichokitoa.
Amin.
Kwa kumalizia, katika siasa ambao tunataka kuwa nayo siku za usoni, na hasa upande wetu kama Baraza Kuu la Masheikh, kwa kumsaidia mufti kwenye kitengo hicho, kwa sababu ni kitengo kinahusiana na Uislamu na maisha ya Uislamu, kilti ya Uislamu ndani ya jamii yetu. Katika vyombo tutavyotumika pamoja kwenye jambo hili ni baraza la misikiti na baraza la maimamu. Kwa kuwa uwanja wetu sote ni mmoja, itabidi pawepo kuelekezana utaratibu unaofaa. Kazi ambazo Masjidi Tauhidi inafanya si kwamba ni kitu tu kimekuja kigeni, lakini ni mmoja katika mlolongo wa kazi nyingi Allah aliweka msikitini. Msikitini kuna kazi nyingi, si kuswali tu. Na tunapenda Mwenyezi Mungu akituajalia siku za usoni, ngazi zitapokuwa zimetimia, kuanzisha semina za kuwakusanya wahusika kwa ajili ya kupeana taaluma kwa kazi za misikiti kama zilivyoelezwa na dini yetu.
Allahu Akbar.
Iwapo misikiti itatekeleza zile kazi kwa ikhlas, kwa pamoja, ndugu zangu, haya Masjidi Tauhidi limefanya yatakuwa maradufu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ikhlas kubwa tu. Labda nitapenda kila mtu atoke hapa amebeba zawadi itayojalia sisi tutapoelekea mradi huyo tusikwami. Ni aya tatu ndani ya kitabu cha Allah, 45, 46, 47 za Suratul Anfal. Kila mtu aziandike aya hizo, 45, 46, 47. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Hapo Mwenyezi Mungu alitaja mambo manane kwenye hizo aya, mambo manane. Sheikh Abdurrahman Saadi katika tafsiri yake na Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi waliyaita kwamba ni awamilu nasr, sababu za ushindi kwa Waislamu. Waislamu wakiyashika haya mambo manane, basi kila jambo wataelekea watashinda. Awamilu nasr, njia au sababu za kupata ushindi.
Nendeni mkazisome. Alhamdulillah, tumekuwa na tafsiri ya Kirundi. Napenda kutoa bishara hapa sasa kwamba tafsiri hiyo imekamilika na imerejelewa na haina matatizo. Watu wanaweza akarejea kwa kutazama na tafsiri za Kiswahili ziliopo, ili hizo alama 8 insha Allah ziwe ni kama vigezo vitatusaidia katika kujijenga moyoni. Kesho majukumu haya ya misikiti ya jamii tuyabebe na hali tumebeba vigezo vitaopelekea sisi kufaulu insha Allah. Tunazidi tena kutoa shukurani za dhati kwa kile ambacho tumekipokea kama mchango na msaada wa Masjid Tauhid. Tunawapongeza Waislamu wa Komini Mukaza pia na wote ambao wameshiriki kikao hiki miongoni mwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri kwa juhudi ambazo mnaendelea kuonyesha na mchango ambao mnaendelea kuchangia kwa minajili ya kuendeleza jamii yetu. Kuweni pamoja na viongozi wenu, tuwe pamoja sote, tukiwa pamoja tukawa pamoja na Allah. Si tuongeze hilo, tukiwa pamoja tukawa pamoja na Allah tutaweza. Tukiwa pamoja tukawa pamoja na Allah tutaweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri na akujalieni mtaporejea, mlipokuja mnatokea, mrejee salama na familia zenu mzikute katika hali ya usalama. Sintokuwa na zaidi ya haya. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kazi ya kukabidhiana viongozi wapya wa mkoa mpya wa Bujumbura. Ni mida ilikuwa saa hizo zimepita kama saa 3 hivyo, lakini kutokana na umuhimu wa kazi hii tumeachelewesha, na nitaomba radhi ili turudi haraka kule kuweza kukamilisha zoezi hilo. Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wapya wa mkoa mpya wa Bujumbura mpana waanze majukumu yao insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi awwali du'aina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi awsati du'aina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi akhiri du'aina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi an-nahari idha tajalla. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi al-layli idha yaghsha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi al-awwalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi al-akhirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fi kulli waqtin wa hin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba ubariki juhudi ambazo zimetendeka hapa. Mwenyezi Mungu uwabariki wote ambao waliokuwa sababu katika haya zote ambazo yamepitika hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba baraka zako ziwe juu ya uongozi ambao unaosimamia Uislamu na maslahi ya Waislamu. Mwenyezi Mungu tunaomba taufiki na msamaha wako daima uzidi kuwa pamoja na Waislamu wote kwa jumla. Allahumma ighfir jami' almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.